Kama kuna jambo.
Kwa ishara tunayoonyesha ulimwengu, mie na wenzangu tumejitokeza ili ulimwengu mzima usaidike, tukisaidiana na wale ambao tuliowateuliwa, wale tuliowateua kama Collins pamoja na wengine mnaowajua. Kwa amani tuna furaha nao, kwa upendo tunawapenda. Leo ni siku ambao tuliteua iwe ni siku njema kwa ulimwengu mzima, na ndiyo maana tumewaita ulimwengu mzima utazame leo. Kama una sikio sikia, na kama una macho tazama, na usije ukaambiwa na una macho na una sikio. Mimi na ndugu zangu tuliteremshwa kuja chini kwa niaba ya ulimwengu mzima, na tuliteua watu kama kina Collins waje kwa niaba yetu, watembee kwa mwili huu na wasaidie ulimwengu mzima. Na ndiyo maana tulisema yule aliyemkaribisha alitukaribisha sisi, yule aliyemlisha alitulisha sisi, na wale waliotokea na kusimama na hii madhabahu yetu takatifu walisimama nasi, nasi tutasimama nao. Director,
Yes, mtume.
nimekutaja hapa ilhali tunaye Collins, ndio maana nimekutaja. Leo ni siku ambayo tuliweka takatifu, ni siku ambaye tuliruhusu ulimwengu mzima kuungana na dhabahu letu. Kama jinsi nilivyosema nikianza, yule ambaye atajitokeza na kupokea maji atapokea nusu yangu. Yule ambaye atajitokeza na kutuma sacrifice yake katika altar kuu atasaidika na kupokea uponyaji wake. Kabla sijaendelea, director,
Ndio mtume.
wale waliotimiza unao?
Ndio.
Kabla hujatekeleza hao kuleta katika dhabahu kuu, soma majina ya wale ambao walifikisha sacrifice yao.
Ndio hizi hapa mtume.
Aya zisome.
Kuna Lilian.
Lilian,
Ndio.
kama jinsi jina lako linaitwa, nasi tumejitolea. Machozi ambayo unapitia tutakuwa pamoja nawe, na sadaka yako, sacrifice yako imefika katika altari kuu. Mwingine,
Elizabeth Mwendwa.
Elizabeth, na kuona jinsi unavyohangaika, chochote unayopitia, kwa yoyote ambayo uliouliza yafanyike. Ndiyo maana sisi tulikuita uje na ulete sadaka yako katika altari kuu. Tumejitokeza na tumesema ya kwamba Yote ambayo unalia leo itafika kikomo. Mwingine,
Adam Kiptoo,
Adam, najua ni mengi unapitia, najua ni machozi tele, na ndiyo maana tumejitokeza na tukasema ya kwamba hii ya leo lazima ifike kikomo, ya kwamba machozi yako lazima tuyabadilishe kuwa furaha yako, na ndiyo maana tumejitokeza na tukasema ya kwamba tutasimama nawe jinsi ulivyosimama na hii dhabahu. Mwingine,
Hana,
Hana, najua Hana una mapito mengi tele, na sasa tumejitokeza hili yawe kikomo. Mwingine, Sylvia.
Sylvia,
Sylvia, ninavyoona ni mengi unapitia, na ndio maana imekulazimu ili ufikishe mkono wako katika madhabahu kuu. Nami kama mtume nimejitokeza na nimesema ya kwamba leo ni kikomo, nahitaji ufanye jambo lomoja hapa leo. Usiku ikifika, kabla ulale, nenda upige magoti kando penye unapumzikia na uchukue maji jinsi Collins alivyosema wakati ule, na unywe. Na hii maji wakati unakunywa useme, Baba, Baba, kwa ishara ya hii maji nami maisha yangu yafunguke. Mwingine,
Stella Protas,
Stella, navyokuona ni mengi unapitia kule uliko, pole sana, kwa sababu ni machozi, na ndio maana ulijitokeza ili uje usimame na madhabahu kuu. Huko uliko nasi tuko. Leo nimeyafikisha kikomo kwa yale unayopitia. Leo utapokea amani mahali uko, na yale machozi ambayo unatoa leo yatafika kikomo. Nahitaji ufanye hivi kwa ile hali unayopitia. Shika shilingi 100 ama shilingi hiyo inaitwa dola, naiona inakaa dola, yes. Ishike kwa mkono na uiweke kwa mkono hivi na useme, E Mwenyezi Mungu, nimekuja na hii ishara ya hela yenye nimeishika, wacha yakafungue maisha yangu na niwe na amani kazini. Mwingine
Tomafatala,
vile vile, nawe nimesimama nawe na nimejitokeza, wacha leo iwe ni kikomo kwa maisha yako unayopitia. Nimeyaweka katika altari kuu. Umebarikiwa. Mwingine,
Monica,
Monica, karibu sana. Nasi tumejitokeza ili wewe leo upate uponyaji, na ndio maana leo tuliweka siku kuu ili watu kama nyinyi na wengine wapate kusaidika. Mwingine,
Sandra Nagawa.
Sandra, naona wako wengi director, wako wengi sana, ilhali wale uliowataja ndio tutaenda na jina lao, lakini wote ambao walituma jina lao uweke hapa na watabarikiwa.
Ndio,
Sandra, karibu kwenye altari kuu, tutasaidia wewe na tutapigania yale ambayo unahitaji kupiganiwa, tutakuweka uwe mshindi. So director, kwa yale ambayo wamesema na jina ambayo umepewa yote, najua ni mengi, na wote tutawatekeleza jinsi walivyokuwa wanahitaji.
ndio mtume,
Hakuna hata moja tutamwacha nyuma. Unayaweza ileta katika madhabahu. Director, nahitaji sasa kuongea na ulimwengu mzima.
ndio mtume.
Yule ambaye anapitia mambo makuu, kuna nambari ambayo nawacha kwenyu. Hiliyo nambari, yule ambaye atatekeleza naye atasaidika. Yule atatekeleza kufikisha katika hiyo nambari, vile vile yote yatakuwa yamekoma, kwa sababu ni wengi walishindwa kufika wakati unaofaa katika altari kuu. Najua ni wengi walitamani kufikisha yao, lakini muda haukuwaruhusu, na ndio maana nawapatia nafasi nyingine wale ambao wakufikisha katika altari kuu, wale ambao wakupokea katika altari kuu. Kuna nambari napeana, na hii nambari lazima utumie kwa vyema. Ukituma nawe utabarikiwa. Ukifikisha katika altari kuu, nawe utabarikiwa. Nambari ni 7777, 7777. Hiyo nambari utumie katika kutumia hela ambayo itatumwa katika altari kuu. Narudia tena, nambari ambayo utatumia kwa kufikisha altari kuu ni 7777. Narudia, nambari utakayotumia katika kufikisha katika altari kuu itakuwa ni 7777. Kwa ulimwengu mzima, pamoja na ndugu zangu ambao tulijiteua, hiyo nambari imesimama katika ushindi, hiyo nambari imesimama katika uponyaji, vile vile hiyo nambari imesimama kwa kukupigania ili uwe mshindi. Kwa wale wagonjwa, nanyi mtaponya. Mkitumia hiyo nambari mtasaidika. Kwa wale wanaopitia katika kazi yao, nanyi mtapata amani, kwa sababu mkitumia nambari hiyo nanyi mtasaidika. Hiyo nambari nimeitoa kwa sababu ya huo amri kuu niliyotekelezwa, nikaambiwa ya kwamba wale wote ambao hawajatekeleza na kufikisha katika madhabahu kuu, naye nambari yenyu ni 777. Hii nambari itatumika kwa kuwasaidia na kuwaepusha katika maovu ya ulimwengu. Yoyote ambaye atatumia katika hii nambari naye atasaidika. Yoyote atakayekamilisha nambari 7777, narudia 7777, utasaidika. Na vile vile ikifika katika hekalu na ifike katika madhabahu kuu, utasaidika. Na hayo naamaanisha kuna wengi walitoa sadaka yao na tumesimama nao, na hakuna yule atakayebaki bila kusaidika. Tutatembea katika kila moja na vile vile tutasaidia kila moja. Hakuna yule ambaye tutamwacha. Hii sacrifice yenyu, sadaka yenyu yote itatumika kwa kutengeneza hekalu kuu ambaye itatumika kwa kusimamisha hekalu ya watume wote. Na leo kama siku ambayo tuliweka siku kuu, siku takatifu, ndiyo maana tumewaita wote ulimwengu mzima mje mjionee uwepo na uzuri wake Bwana kupitia sadaka yenyu. Hivi sasa ninavyoongea, kuna wale wameanza kupokea uponyaji. Hivi sasa ninavyoongea, kuna wale ambao wameanza kupokea kazi. Hivi sasa ninavyoongea, kuna wale ambao wameanza kupokea yale walioomba. Kama ungependa kusimama na ibada hii yetu maalum ambayo tuliteua Collins kutusimamia, umekaribishwa. Kabla hujafika katika madhabahu kuu, umtazame na umongeleshe Mwenyezi Mungu aweze kukutakasa, na kama umeruhusiwa vile vile tutakukaribisha nasi. Hakuna yule ambaye tunambagua, wote tunawakaribisha. Hakuna yule ambaye atasemekana hawezekani, sisi tunakukaribisha. Lakini kabla ufike, ni vyema umuombe Mwenyezi Mungu ili akuruhusu kufika katika altari kuu ambayo tunayatekeleza kutengeneza.
Ndio mtume.
Ningependa ujulishe Collins ya kwamba tuko pamoja naye na yale anayopitia vile vile tuko na yeye, na hakuna siku hata moja tutamwacha, na pamoja nawe tumesimama nanyi na tuko pamoja nanyi kwa yote ambayo mtapitia, nasi tutakuwa pamoja nanyi. Naomba kupitia kwake Mwenyezi Mungu rehema yake itue katika Collins pamoja na wale ambao wanatembea naye.
Huu ni mwezi muhimu katika maisha ya Kristo. Manake huu ndio mwezi anapozaliwa aliye mkuu wetu. Vivyo hivyo, wanaotazama, wanaosaidia ibada hili, nanyi muwe tayari maisha mema kuzaliwa ndani yenu. Atakapozaliwa aliye mkuu wetu, Sheria na kanuni za itikadi hili ili uwe mfano na maelezo katika washirika wengine.
Nyote tumewakaribisha katika ibada kuu ambaye Collins atatekeleza kwa siku mchache. Nyote mmekaribishwa kushiriki na Collins katika ibada kuu ambaye anatekeleza. Huu mwezi ni mwezi wa Kristo. Huu mwezi ni mwezi wako we pia nawe vile vile upokee baraka tele kutoka juu. Nani tunawaaga tukisema amani ya Bwana iwe nanyi.
Ah, Collins.
Director,
Umefikaje huku?
umefikisha zile vitu nilikuwa umeambiwa ufikishe?
Nimefikisha. Hmm?
Vyema.
Hata ndio hii bag nilikuwa nimezibeba nazo. Hizo ma sacrifice zote.
Umefikisha zote?
Nimefikisha zote. Hmm?
Thanks God. We, hey.
Na nilikuwa nimesikia mtume alikuwa anasema 7 7 mara 4.
Nishaiambiwa hiyo kitu.
Unajua 7 7 inamaanisha nini?
Nishaiambiwa hiyo kitu.
Hmm?
777 inamaanisha
Eh?
shida zako zitaondolewa.
Oh, 7 7 7.
Yes. Shida zako zitaondolewa, magonjwa yata. Hiyo ndio nambari ya Mungu. Unaona jinsi inavyosemekana nambari ya shetani, lakini ya Mungu naye ni 777.
Na mhm. Oh, sasa ya shetani inakuanga ni 9 hiyo ma 9 9 ama oh, 6.
Oh, 6, 666, yeah.
Oh, 666 ni ya shetani.
Yes, ya shetani.
Ya Mungu ni 7 7.
Lakini ya Mungu tunatumia 777. So anything to do with Okay.
Umoja sijajua hata hiyo 7 7 ilikuwa inamaanisha nini, ndio maana nimekuuliza.
Ni 777. Kwani imesemekana aje?
Imesemekana hiyo sasa hiyo namba wamepatia nini watu wajaribu ni kama sacrifice.
Yes. Watu watoe sacrifice.
Ya sacrifice ya 777 mara 4.
777. Na hiyo ni mpoa, hiyo ni mpoa by the way. Kwa sababu hiyo inaweza saidia sana.
Ndio juu kwa sababu hiyo 777 juu wale wenye waja manage kuchukua maji wa manage hiyo 77 wanaweza manage ndio isaidie kujenga hiyo ni madhabahu ya ni hiyo.
Yes. Okay. Unajua wengi walikuwa wanasema hawawezi pata mambo ya maji.
Yes, hawezi fikia maji, ndio maana mtume amepeana last chance.
Hawawezi fikia. Na vile vile wengine amepeana last chance kwa watu wenye,
Ni last chance ama ni nini sijajua, lakini amesema nafasi amepatia nafasi kwa wale wenye waja nini hawana ile waweze fikisha ile ya maji.
yaani amepatiana nafasi kwa wale hawajafikisha. Hawezi kafikisha huko ili wasiwe wako nje.
Sio wako nje. Sasa wenye waja manage kupata hiyo pesa ya maji, ndio sasa mtume amepeana nafasi ya 7777.
Hey. 7777, that is 4.
Yes, 4.
Okay.
Yeah.
We, na nimechoka wewe.
Mimi ndo nimechoka.
Nimechoka.
Moja hata sikuwa najua nitakupata hapo. Nilijua tu nitaingia tu kwa nyumba, nikuje, ni relax.
Relax.
Unaona? Ndio sasa nikaona nimekupata hivi.
Direct.
Wacha nichukue video, nikurecord sasa ndio unielezee. Juu nilikuwa nataka tu sasa mimi niwache tu sasa venye ilikuwa.
Sasa kama wameruhusiwa kufanya hivyo, then najua mimi meme itafanyika kwa kila mtu.
Mhm. Eh. Yes, sasa kila mtu sasa amepewa nafasi.
Kila mtu.
Sasa hiyo 777 mara 4 itawasaidia.
Yes. Hiyo ni sawa.
Yes.
So fanya hivi director.
Aha.
Nenda kwa ule mama mwenye anauza mboga pale nje.
Eh.
So uchukue hapo hivyo hata kama ni sukuma ya 50 bob.
Eh.
Ukuje upike ugali nasikia vibaya.
Kwani sasa tutakula sukuma bure?
Pika hata kama ni hiyo sukuma na ugali bana. Tafanya aje? No.
Eh, Collins.
Ndio wengine wanasimama na sisi lakini umejua sasa tuwezi kaa nje.
Haina shida. Juu umejua pia kuna wenye wanakosa nje. Pia wacha tu tumanage tu yenye tuko tumepata. Na hatuwezi lalamika, bora tu tukule.
Enda mwambie akupe mboga ya 30.
Hmm? Mboga ya 30.
Yes, no tuchukue nyanya na kitunguu.
Nyanya na kitunguu sasa ya 20 bob imebaki.
At least
Si ile gas bado iko yenye tulijaziwa.
gas na bado iko. Tupike ugali, ya tupike ugali tukule.
Na unga pia. Sasa acha niende.
Sawa, asante.
Aya.
Sawa sawa, hakuna shida.
Aya.
Sawa.